Angalia Boss TV, uhakika zaidi.
Ndugu zangu tuliohudhuria leo katika Usafi Day, huu ni utaratibu ambao umepangwa na ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba sisi BAKWATA wilaya Ilala tuje kufanya usafi leo katika hospitali hii ya Amana. Walillahi alhamdu, watu wamejitokeza na umeitika wito huo, tumehudhuria kwa wingi na jambo tumelifanya, na hivi sasa tumekamilisha zoezi hilo. Tunafanya haya katika wiki ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ambayo kazaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyojua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa jamii, alikuwa akienda kuona wagonjwa na kuwahudumia, jambo ambalo na sisi kama BAKWATA wilaya Ilala kwa maelekezo ya kutoka mkoani tumelifanya hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndani ya ziara hii kwa hakika tumejifunza mambo mengi sana, na wengi katika sisi ambao tulioshuhudia ni kweli tumemuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa macho ya nyoyo zetu, baada ya kushuhudia wenzetu ambao walikuwa na nguvu zao, walikuwa na mamlaka yao, lakini Mwenyezi Mungu amewaweka chini kwa kuwapa mitihani ya maradhi, na leo wanatumikia mamlaka hayo aliyoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika tumejifunza mambo mazuri ambayo imetupa mazingatio makubwa. Lakini pia kwa namna ya kipekee tuwashukuru sana Jumuiyatul Akhlaqil Islamia JAI. Wao wanafanya kazi kubwa sana katika hospitali hii na mahospitali mengine, vitu ambavyo tumeviona inatakiwa na sisi kama BAKWATA wilaya Ilala katika mkakati tuliouona ni lazima tukutane na maimamu wote katika wilaya yetu ya Ilala na tuweke mpango mkakati kuhakikisha kwamba kila msikiti unachangia, na tuweke utaratibu wa kuondoa ule msururu na foleni za wagonjwa kwenda moja kwa moja misikitini na kuomba misaada. Kumbe uwezekano wa kukusanya sadaka misikitini upo, na kila mgonjwa pale anapougulia au anapotokea, basi imamu amwandikie barua na kuileta JAI. Lakini tuondoe ule utaratibu wa wagonjwa kwenda kusaidiwa misikitini, badala yake tutaweka utaratibu mzuri, kila msikiti uchangie na sadaka hiyo iletwe moja kwa moja JAI, na sisi kama BAKWATA wilaya Ilala tutakwenda kuisimamia na kuiratibu kuona kwamba inatumikaje sadaka hiyo. Baada ya kufika kule JAI tupate ripoti ya namna inavyoingia na namna inavyotumika, kwa sababu kazi kubwa tumeiona wanafanya wanajumuiya hawa, na tunafanya haya kwa sababu tu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa ni mtu wa mambo hayo. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia wiki hii ya Maulidi, Mwenyezi Mungu ainusuru na majanga yote nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia kwa baraka ya ziara hii na utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wagonjwa wote tuliowaona Mwenyezi Mungu awaponye, awarejeshee afya zao, warejee kwenye majukumu yao, waendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya afya na siha. Na sisi wenyewe tuliokuja hapa, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kusimamia misingi aipendayo Allah na kuiridhia. Lakini pamoja na hayo, kuna wadau mbalimbali kutoka misikitini, lakini pia mheshimiwa diwani wa kata hii ya Ilala naye pia ametoa sadaka yake ya maji, na huo ndio utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni sadaka ipi bora, akasema ni kunywesheleza maji. Kwa hivyo maji haya tutakabidhi kwa jumuiya ya JAI ili kusudi yaweze kuwasaidia wagonjwa hawa, lakini pia na wale wengine wote wanaoshughulika na masala mbalimbali ya kuwahudumia wagonjwa hawa.
Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Ahzabi aya 56, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tuko katika wiki ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Waislamu wote hapa wamekusanyika kwa ajili ya tukio kubwa kama hili na kwa ajili ya kupitisha maazimio ya shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Al-Hadi. Amelipanga na ameliratibu jambo kama hili. Kwa hiyo na sisi tumekuja hapa kulipitisha, na tumeanza katika sehemu hii ya kufanya usafi ya hospitali ya Amana, na tukishirikiana na wenzetu ambao ni wazoefu, tunawaita wenzetu wazoefu, watu wa JAI, na wametuongoza vizuri, tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na vile vile tunawaomba wagonjwa wote waliopo hapa, Mwenyezi Mungu awape afya njema. Mwenyezi Mungu Mola wa mbingu na ardhi, Tunakuomba wagonjwa wote walio hapa uwaponeshe. Mwenyezi Mungu Mola mbingu wa ardhi, tunakuomba madaktari ambao wanashughulika kwa ajili ya wagonjwa hawa uwatie nguvu na uwape afya, uwaondoshee kila matatizo katika eneo kama hili.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kushukuru kwanza, natoa shukurani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Kawambwa. Natoa shukurani pia kwa shekhe wetu mkubwa sana, shekhe wa wilaya ya Ilala akiongozana na jopo lake lote, shekhe wetu Shekhe Adam Mwenyepingu. Napenda kutoa shukrani kubwa sana kwa mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariamu Mtambo Miraji. Mimi ni machache sana kwa sababu viongozi, arrijalu qawwamuna ala nisai, viongozi wetu wa wilaya wamezungumza, na wakati sisi tunafanya harakati hizi za usafi, tayari viongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam nao wanaendelea na mkoa wetu kufanya usafi pamoja na nchi nzima, pamoja na mufti wetu. Tunatoa shukurani, kwani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anataka kabla ya kupewa utume aliambiwa iqraa, soma. Haya yote yanakuja kwa sababu ya kupata ilmu. Tunaambiwa tukisoma tutajua haya yote. Mimi nitakuwa sina shukurani kama sitotoa shukurani kubwa sana kwa viongozi wetu wa JAI. Mwenyezi Mungu awajalie kheri, awaondolee maradhi, awaondolee dhiki, awape nguvu ya kufanya hii kazi kwa moyo mmoja. Pia natoa shukurani zangu kubwa sana kwa naibu meya wa jiji la Dar es Salaam mstaafu ambayo Mheshimiwa Saadi Kimji. Pia nataka kuambia akina mama, tumepita kuangalia wodi mbalimbali. Tumeanza kwa watoto, wazazi, waume na wakike. Tumeona mitihani waliopewa wenzetu na maradhi. Wao wamelala, kesho sisi hatujui tutakuwaje. Tunatakiwa tujitolee kwa hali na mali. Tunatakiwa tujitolee kwa nguvu na hikma na busara.
Ndugu zangu tuliokusanyika, ndugu zangu mnaotuangalia na mnaotusikiliza katika channel mbalimbali na sehemu mbalimbali za mitandao mnaotuona, sisi tumekusanyika hapa uongozi wa BAKWATA wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini vile vile mimi ninaizungumza, jina langu linaitwa Ramadhan Ibn Dawood, ni kiongozi mwandamizi wa JAI katika wilaya hii ya Ilala. Ndugu zangu, kwanza vile vile nitakuwa sikutengeneza itifaki bila kumshukuru na kuwashukuru waongozi waliotupa fursa hii ya kuweza kuingia katika geti la Amana. Nikisema ni uongozi wa hospitali ya Amana, wametukubalia ombi letu la sisi BAKWATA kuja kuingia na kufanya usafi na mengine ambayo tumeyafanya. Lakini vile vile uongozi wa JAI tumeridhika kuja viongozi wa BAKWATA kushirikiana nao kwa moyo mmoja, kwani wao ndio walezi katika JAI. Ndugu zangu, kazi hii tunayoifanya ni kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Japo mengi mashehe wameyazungumza na mimi sina ubavu wa kuwazungumza, lakini nasema kwamba utakapofika kumuona mgonjwa basi utakuwa Allah pale umemuona. Kuna watu hapo hawasemi, kuna watu hawaoni, ni watu wa kulishwa, ni watu wa kufanyiwa. Na haya yote JAI tunayafanya, lakini tunayafanya kupitia misikiti, misikiti ambayo inatoa sadaka zake. Lakini sasa hivi kwa kusema kweli sadaka zimekuwa hafifu. Hayo nitayasema mwisho, lakini tuone vile vile kwamba ndugu yetu aliyelala anahitaji sana yule aliyeamka. Ina maana kwamba mgonjwa yoyote yule haingii getini peke yake, ni 4% tu au 5% kama imezidi anakuja peke yake, lakini kila anayeletwa analetwa na bajaji, watu wawili, mmoja kushoto na mmoja kulia. Hii inaonyesha kwamba mgonjwa anahitaji mzima, alishwe, avishwe, anishwe dawa, apelekwe uani kwenye huduma zote zinahitaji mtu mzima. Kwa sisi JAI uwepo wetu hapa ni kulinda yale maslahi ya mgonjwa yaliyotetereka yarudi katika hali nzuri. Ndugu zanguni, tu niwaombe kiongozi wetu wa kata, meya mstaafu Sheikh Saadi anatutambua, si mgeni katika JAI, na viongozi wote waliokuwepo, Sheikh Adam Mwenyepingu yeye si mgeni katika JAI, na Sheikh Konsele ameshachangia damu yeye pamoja na taasisi yake. Niwaombe tu Kuongeza nguvu katika hili. Changamoto, nizungumze upande wa changamoto. Mpaka leo tuna wagonjwa 14 wa kuwalisha chakula. Wagonjwa 14 wote hawa wanategemea JAI, wale, waoge, wanywe na wasafirishwe. Kwa hiyo ndugu zanguni, nguvu za pamoja za kuchangia katika sekta mbalimbali inahitajika. Niseme tu machache niliyokuwa nayo katika mahitaji yetu. Kwanza kabisa tunahitaji vitendea kazi. Vitendea kazi ni pamoja, tumeingia wote bila kiwango, tumekulia maski hatuna, halikadhalika glasi tunatumia humo ndani hatuna, maji kama hivyo mmeleta kiasi kidogo, lakini maji pia ni mahitaji yetu. Na tuna watoto wa CTC kila siku ya Ijumaa kama jana watoto 150 huwa tunawapa chakula asubuhi ili watendi kliniki yao mchana kutwa, watashinda hapa na wazazi wao. Kwa hiyo utaona tunatumia pale mchele, ngano, maziwa, sukari, vitu kama hivi vinahitajika. Lakini nguo za wagonjwa, ni juzi tu dada mmoja alikuwa wazi baada ya kuondolewa shuka hospitalini, alikuwa hana nguo. Tukasema kwa mapelekeo huduma ya kwanza ikawa ni nguo. Kwa hiyo nguo tunazo, tunazihitaji. Halikadhalika tunahitaji chakula kama vile mchele na unga wa dona kwa ajili ya chakula cha mgonjwa. Vitoweo vinahitajika. Kuna watu wanazo friji, nyama zipo lakini zinaharibika, zileteni JAI zihudumie wagonjwa. Tunasema kauli mbiu yetu, sisi sote ni wagonjwa watarajiwa. Arudia, sisi sote ni
Ushukuru uongozi wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, hususan katika wilaya yetu hii ya Ilala chini ya Shehe Adam Mwenyepingu, kwa kuona wana kila sababu kwa siku hii ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kufanya zoezi la usafi katika hospitali yetu ya Amana. Kama mnavyofahamu, hospitali ya Amana ni miongoni mwa hospitali za rufaa katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Ni hospitali ambayo inawakusanya wagonjwa wenzetu ambao wamepata maradhi mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali ya ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini pia na hata nje ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kitendo cha kuichagua hospitali ya Amana ambayo ipo katika kata yetu ya Ilala, kwangu mimi sina budi kushukuru uongozi wa BAKWATA katika wilaya yetu ya Ilala kwa namna ambavyo wameona wana kila sababu kuja kulifanya zoezi hili. Lakini kipekee ni ushukuru uongozi wa BAKWATA kwa mara ya kwanza kuja kufanya jambo kama hili. Inaonyesha dhahiri kwamba viongozi wetu hawa kila kipindi wanakwenda na wakati. Haya ni mabadiliko makubwa. Huko nyuma tumezoea tukikuadhimisha masuala haya kwa kufanya maulidi, lakini safari hii yameongezeka mambo mengine kama haya ya usafi. Kwa hiyo kama kiongozi wa wananchi katika kata ya Ilala, nichukue fursa hii kuupongeza na kushukuru sana uongozi wa BAKWATA kwa kazi kubwa wanaoifanya, na inaonyesha dhahiri kuna mabadiliko makubwa sana ya kiuongozi katika ndani ya BAKWATA. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kushirikiana. Jambo hili ni kubwa, jambo la heri kwa kweli. Viongozi wetu tunawapongeza na tunawashukuru. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na muendelee kutuongoza katika eneo hili kwa sababu mmeweza. Ndugu zangu, mimi sina mengi sana ya kusema. Kikubwa leo tumekuja kufanya zoezi la usafi na kutoa sadaka ndogo iliyokuwepo. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakapotujalia mwakani tutaboresha zaidi na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru wote mliohudhuria shughuli hii, lakini kipekee ni washukuru viongozi wetu, shehe wa wilaya na kazi wa wilaya kwa namna ambavyo wameweza kutuongoza. Ni viongozi hodari, wameweza kutuongoza na Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri na afya njema, waendelee kutuongoza.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.